Gani? Maana hiyo ndio ndoa kwanza, harusi.
Yeah. Ndoa itafungwa kwenye kanisa la KKKT Mbezi Beach Tanki Bovu. Ndo usharika ambao mimi huwa nasali pale.
Jirani yangu pale.
Kwa hiyo kabisa. Kwa hiyo ndoa itafungwa pale. Kuhusiana na muda gani itafungwa tutaliweka wazi, lakini itafungwa usharika ule wa KKKT Mbezi Beach siku ya tarehe 16 Jumamosi.
Jumamosi.
Yeah.
Baada ya hapo ndo tunakutana.
Baada ya hapo tutakuwa na vitu fulani, alafu tutakutana Mlimani City pale kwa ajili ya kwenda kukamilisha wedding.
Wedding.
Yeah.
Yes, kwa ajili ya kukamilisha wedding.
Wedding, sawa.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunatamani kweli kujua kwa sababu tunajua mahusiano bwana, nyinyi hamjatafutiwa.
Yeah.
Sio kwamba BILLNASS ulitafutiwa kwamba mchumba huyu mtoto wa mzee Mfinanga sijui nini.
Nishakwambia gea kaanza yeye huyu. Usumbufu aliuanza huyu bwana hip hop.
Alianza huyu usumbufu. Atuambie Bilnenga, wewe mlianza mlikutana wapi na mkaanzisha mahusiano yenu?
Usumbufu kaanza NANDY huyu.
Kwa haraka haraka sisi tulisoma chuo kimoja. Kwa wakati tupo chuoni tulikuwa tunafahamiana kwa mbali, sio sana. Then yeye akaenda Nigeria kwenye mashindano ya techno, tukawa tuna chat kidogo DM, lakini kwa mara ya kwanza napata namba yake ilikuwa kwenye interview ya radio. Tulienda kwenye interview akawa amechelewa, kwa hiyo nikapewa namba yake kwa ajili ya kumwambia ambayo yamejiri pale.
Alichelewa kwenye interview.
Yeah.
Okay.
Lakini mahusiano alianza rasmi kwenye tamasha la Fiesta, ilikuwa 2016.
Kwa hiyo mlianzia mkoani.
Of course. Yeah,
Mkoa gani hiyo fiesta ilikuwa?
Mkoa gani? Mkoa gani?
ukaribu ulikuwa zaidi kwenye Fiesta. Ile Fiesta ilikuwa inaenda, tulianza kuongea Mwanza.
No, Mwanza.
Mwanza ndio tulikuwa tunaongea, lakini mahusiano rasmi yalianza kwa sababu tulikuwa kwenye ile tour, mikoa ilikuwa mingi, lakini kuna Fiesta moja tulienda Sumbawanga, lakini tulilala Mbeya.
Mkamalizia wapi?
Kwa hiyo tulikaa siku kadhaa Mbeya pale, tukaenda Sumbawanga, tukarudi tena Mbeya, basi.
Kila mtu alikuwa na room yake, si ndio?
Yeah, of course.
Hamna shida.
Yeah, kila mtu alikuwa na
Kwa hiyo ndo baada ya hapo mahusiano yenu yakaanza rasmi.
yeah, pale ndo mahusiano yalianza rasmi kwenye ile tamasha la.
Mwijaku alituambia kwamba kuna kipindi mlitengana, mliachana kabisa, mahusiano yalimalizika, lakini baadaye tena akaja kuanza upya.
Ndio, sahihi kabisa. Yeah.
Na yeye tunatamani nani ambaye sasa aliamua kuyarudisha, na inaonekana mlikuwa
Yeah.
Hello.
mnapendana haswa, japo yalikuwa yamevunjika.
Hey, jamani samahani hapo hapo jamani.
Nini tena?
Samahani jamani.
Mbona hivyo Steve?
Al Jazeera, Al Jazeera.
Al Jazeera.
Assalamu alaikum. Tayari jamani leo
Jamani, Steve anaongea na simu, huyo mdhamini sponsor.
Al Jazeera. Assalamu alaikum.
Jamani, Steve weka kwa chini kwenye mic.
Yala yala yala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. يا في العادي اللي كل بعض الناس اللي بينادي اللي خلى الناس العاديين ولا بعد العادي.
Jamani, eti Steve Nyerere anaongea na simu ya Al Jazeera.
Wedding مبهوت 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 مبروك مبروك.
Jamani, basi sawa. Steve Nyerere, wakati unaendelea kuzungumza na simu na Al Jazeera, sisi tuendelee na maongezi yetu na BILLNASS.
يلا wewe Al Jazeera يا في والله بالناس يا هلا هذيني يا نادي يا هلا هذيني يا كل هيدا والله يلا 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 ان شاء الله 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 msalimie
Basi mwambie utaongea naye baadaye. Ngoja Mwijaku.
Wadhkuruni llahi fadhkuru ala dhikrillahi kathira la'allakum
يلا يلا يلا
Mwijaku. Tunaomba tuendelee na mazungumzo kwanza na BILLNASS.
ان شاء الله ان شاء الله ولا ان شاء الله ولا ان شاء الله
Na BILLNASS tuendelee, mwenyekiti wako huyo unamuona?
BILLNASS, hebu nilikwambia
يلا mwanangu ya.
Kabla anakuongea tena na watu Warabuni.
huo upande wa kiumeni, si upande wa kikeni.
Sawa.
BILLNASS amekuuliza swali, jibu hilo swali.
Ajibu kwanza swali langu, eh.
Yeah.
Mlitengana pa katikati, mlikuwa chui na paka. We shehe. Mlikuwa hamuongei. Huyu alikuwa FM na wewe ukianzisha mambo yako, mlikuwa hamuongei. Hilo tunalijua.
Tuendelee BILLNASS.
Yeah, tulitengana, kila mtu akawa na mahusiano yake, umeelewa? Kwa hiyo
Wewe ulikuwa na mahusiano mengine ulianza baadaye.
Na mtoto alipata kule.
kabisa.
Na NANDY?
Na yeye alikuwa na mahusiano yake. Alikuwa na mahusiano yake na mimi nilikuwa na mahusiano yangu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa kwenye mahusiano yake kwa kipindi tuliachana kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati niko kwenye mahusiano mengine, lakini tulikuwa tu washikaji kutokana na kazi zetu za muziki, mara nyingi tunakutana na nini. Kwa hiyo Wakati tumekutana sana kipindi tulivyofanya wimbo wa Bugana. Unajua Bugana tulishoot hadi tunatoa wimbo, hatukuwa na mahusiano.
Ah.
Kwa hiyo zile tulikuwa tunafanya interview za pamoja, especially kwa mfano interview tulifanya Millard Ayo ilikuwa ni usiku, kwa hiyo kuna kupitiana zile usiku.
Mm.
Kwa hiyo ule wimbo ulitengeneza wivu katika mahusiano ambayo nilikuwa nayo wakati huo. Kwa hiyo kule kulivyokuwa na kunawaka moto na huku unakuta kidogo tunazungumza vizuri ya, na mwenzangu hakuwa muelewa, though namueleza hii tunafanya kazi na nini nini.
Ibugana. Mm. Unapozwa. Maongezi yanaenda.
Kwa ya kulivyoanza msuguano kule,
Akawa ameleta wivu.
Alileta wivu au uko unapiga ingia toka?
mimi nilikuwa niko sawa wakati huo, lakini niliuona upendo zaidi kwa mke
Ndio. Kwa NANDY.
Lakini wakati unauona upendo kwa NANDY, yeye mahusiano yake yalikuwa mazuri. Kwa hiyo wewe umemshawishi mwenzio.
Wakati huo NANDY alikuwa hana mahusiano, si Bugana.
wakati tunafanya Bugana alikuwa hana mahusiano.
Ulikuwa huna mtu? Eh? Toa sauti basi.
Sasa shika hii na chukua hiyo. Aha.
Nilikuwa sina mahusiano kipindi.
Ulikuwa huna mahusiano. Kwa hiyo bwana mkubwa alipowekeza hapa kabisa. Wewe ulikuwa husikii hivi kwa sababu huyu mahusiano yako aliyaweka wazi yale. Ulimwamini vipi kama kule kamaliza?
Niseme. Tulikaa tukakubaliana kwamba tukirudiana, okay, tunataka kurudiana, kwa vitu vyote vinyooke.
Mm.
Mimi kwangu mimi nilikuwa nimenyooka, nilikuwa sina mahusiano, yeye alikuwa na mahusiano. Kwa hiyo nikamwambia achague chaguo sahihi, yeye yuko happy wapi, anahisi yuko comfortable wapi. Na this time kwa sababu tunajuana sana, tushakuwa this time iwe serious, iwe ni vitu ambavyo tunafocus.
Mm.
Akasema I'm happy kwako and I think tunaweza tukasogeza ili gurudumu vizuri. Then akamwambia tu.
Aha.
Kamwambia it's over.
Akamwambia.
Mm.
Na vipi kualika maex?
Mhm.
Siruhusu hilo swali.
Kualika maex tena?
Mwenyekiti haruhusu hilo swala.
Siruhusu kabisa hilo swali.
Mwenyekiti.
Ah ah.
Ni historia ya
No, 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 no.
Hello.
Swala lako
Wewe unashindana mwenyekiti, mwenyekiti kasema hakuna hakuna.
Kama Naomi hiyo mimi ndo mwenyekiti wako, siruhusu
Hataki.
Hebu muone.
maswali hayo. Siwezi kuruhusu maswali hayo. Aalike ili iweje?
unasikia Mwijaku?
Mtaka kuniharibia shughuli? Hata wewe mwenyewe uko katika priority ya kukuangalia uingie harusini hapa.
Au asiingie.
mimi upande wa kikeni, upande wa kikeni lazima tuingie sisi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Upande wa kikeni kuna kadi zenu 10, sidhani kama umo.
Utake usitake. Ipo. BILLNASS unasema?
Ulikuwa unasema kama wangekubali kuwa wawili. Of course alikubali. Alikubali.
Kuwa wawili.
Alikubali. Na ndio maana ndio nilipoona upendo wake kwa sababu alikubali kuwa na mwenzie.
Sharing is caring.
Yeah. Kwa wakati. Alikubali kuwa na mwenzie.
Eh.
Yes, ndio. Na ukweli ulikuwa hivyo ya.
Yeah.
Alikubali kuwa na mwenzie na pale ndipo nilipoona upendo kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunakuwa wote napigiwa na yule na wakati mwingine yani hivyo.
Na hiyo
Kwa kuna wakati nilikuwa Dr.
NANDY anavumilia, unaongea unamaliza.
Mwaka fulani.
no, naweza kuyajibu ni kwa sababu
Alivumilia sana.
Ehe.
nilitaka achague kitu chake sahihi, kwa sababu nimemkuta na mahusiano yake. Mimi nilikuwa sina mahusiano na nilikuwa siko tayari kuwa na mahusiano kwa sababu nilikuwa niko kwenye frustration zangu. Kwa hiyo nikamwambia sitaki urush kwa sababu nakujua tangia muda, kwa chagua kitu chako sahihi unachokitaka.
Ndio.
Nikampa muda, I think miezi miwili au nakumbuka miezi miwili, si miwili. Nilipompa muda anapigiwa na mpenzi wake nasikia, and then si tunaongea na vitu kama hivyo. Kwa ilipofika muda wangu ulipoisha, nikamwambia na kuchagua, akaniambia nimekuchagua wewe, akapigiwa simu akaambiwa.
Sasa hivi karibuni BILLNASS bado amekuwa akiendelea kucomment kwenye picha zako, labda nitaongeza mke wa pili, labda news.
Sio mchezo.
Hauoni zile zinaweza zikarudisha kuwa pengine kuna mwanya umetokea sehemu nyingine? Nimeona na wewe unachekelea zile comment.
No, na tunataniana sana jamani.
Anafanya kwa umeruhusu utani wa hivyo?
Tunataniana
Si ndio maana yake umeruhusu utani wa hivyo?
sio nimeruhusu afanye, ni utani.
Kwa sababu hapo sasa umekuwa specific.
Tunataniana.
Jose Mara ana swali.
Mnakwenda kufunga ndoa ni swala la heri sana, swala la baraka. Unahisi sasa hivi ndio ni wakati sahihi kuliko wakati wote, kwa sababu mna mahusiano muda mrefu sana na mmepitia vitu vingi sana?
Yeah, ni wakati sahihi sasa hivi ni wakati sahihi kwa sababu pia ukikumbuka alishawahi kunisurprise pete ya mara ya kwanza ambayo alishawahi yeah.
Mm.
Lakini Alikuwa yuko willing kipindi kile, lakini ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Mimi kwa upande wangu ilikuwa naona bado kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tukakaa chini tukaamba okay fine. Na pia ilikuwa ile pete ya official ya wazazi na huku kwao alipigiwa akaambiwa sio sawa, na mimi nikaambiwa sio sawa. Kwa hiyo tukajipa tena muda wa kuona tunaweza kuingia, tunaweza kufanya kweli, tunaweza tukakaa. Unajua uchumba na ndoa ni vitu viwili tofauti. Tutaweza. Tukaamua kwamba ni muda sahihi.
Mama Shibai kwa upendeleo. Jamani, najua kwa watu wana maswali yao, mimi nakwambia.
Ngoja, kuna moja mimi la kwangu nataka nimuulize BILLNASS.
Pigia la kwako alafu huku jamani kama kuna mtu mwenye swali lake mimi nadili na watu wa huku wa ndugu zangu.
Na sawa, najua kuna vitu vingi sana BILLNASS umekumbana navyo katika mahusiano yenu wewe na NANDY mpaka sasa umeamua kufunga naye ndoa.
Huyu yuko nani?
Aha, changamoto nyingi nyingi sana umepitia, lakini wewe nafikiri ukaamua kufunga masikio, macho, ukaamua kuvaa miwani ambao usione na ukaendelea na mahaba yako. Niambie jambo gani, yani kitu gani kikubwa zaidi ambacho unakipenda kwa NANDY ambacho kinakuvutia zaidi mpaka umeamua kufunga naye ndoa? Pamoja na yote.
Wewe Mama Shibai hujui bwana. Anajiweza NANDY.
Kusema kujiweza sio kweli, kwa sababu yeye anajua hata mtu ambao alikuwa anapambana naye alikuwa muwezi kwa kujiweza unavyodhani hivyo, kwa namna anayosema Musa.
Alikuwa hamwezi NANDY.
Yaani kama
Hapo muktadha ni mkubwa kwenye kujiweza Bili. Mimi nilikuwa nazungumzia masuala ofisini, mambo ya ndani ofisini. Ah, acha mambo yako.
Anakuzingua Musa.
Eti.
Yeah. Niko simuelewa vizuri swali lake, yeah. Kuna vitu vingi, lakini kikubwa unajua kwenye mahusiano ukisema utazame uzuri, utazame yani vitu vya muonekano wa nje ambavyo Jose anaweza kuviona, mimi naweza kuviona. Mara zote watu wa aina hiyo duniani wapo. Yaani Gea wewe ni mzuri, lakini unaweza kukutana na mtu mwingine akawa mzuri zaidi yako, unaweza kukutana yeah. Lakini ukija kwenye swala la vitu ambavyo viko ndani ya mtu, vitu kama upendo, heshima, kujali, uelewa, uvumilivu, kwa sababu sisi tumewahi kuachana. Kwa hiyo kila mtu anajua maumivu ya kumkosa mwenzie katika maisha yake, na yale maumivu sidhani kama yeye yuko tayari kuruhusu yatokee tena, na mimi pia kwa upande wangu siko tayari kuona napitia kama ile, kwa sababu nayo experience ya kuwa mbali naye kwenye maisha yangu, na yeye anayo experience ya kuwa mbali na mimi kwenye maisha yake. Kwa hiyo unajua mnavyokuwa pamoja katika vile vitu mnavyopitia, ndio utauona upendo wa mwenzio, utaiona huruma ya mwenzio, utaona uelewa wa mwenzio. Tumepitia vitu vingi, lakini katika vile vitu tulivyokuwa tunapitia nilikuwa naona uzuri zaidi wa NANDY katika namna ambavyo tunashirikiana.